Na mama wajawazito mimba zao zinapokuwa kubwa, wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanalalia upande. Unaweza kutumia upande wa kulia au upande wa kushoto. Zaidi zaidi kulala kwa kutumia upande wa kushoto ili kufanya usafirishaji wa damu uwe vizuri. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba je, mama mjamzito anaweza kulalia tumbo au anaweza kulalia mgongo? Mama mjamzito anashauriwa kuweza kulala kwa kutumia upande wa kushoto. Vile vile mama mjamzito anaweza kutumia upande wa kulia kama anapata maumivu upande wa kushoto. Na mimba inapofikisha miezi 5 au wiki 20 kwenda juu, tumbo likiwa kubwa, hatushauri kabisa mama mjamzito kuweza kulalia mgongo au kuweza kulalia tumbo. Japokuwa wakina mama wajawazito ambao mimba yao iko mwanzoni kabisa mwa ujauzito, mimba ikiwa na miezi 2 au ina mwezi mmoja au ina miezi 3, kwa baadhi ya kina mama wajawazito tumbo halijawa kubwa, mji wa uzazi haujaongezeka, unaweza kulalia mgongo. Vile vile unaweza kulalia tumbo kama kawaida. Na hata kwa wale ambao wanahitaji kufanya tendo la ndoa, wanaweza akatumia njia ile ya kawaida ya kifo cha